Jeshi la Polisi mkoa wa Geita limesema kuwa limeshtushwa na taarifa za mbunge wa jimbo la Mbogwe mkoani humo Nicodemus Maganga kuituhumu Wizara ya Madini kuwa imehusika na kitendo cha mauaji ya watu sita akiwemo ndugu yake. Mbunge Maganga amesikika akitamba katika mitandao ya kijamii mbalimbali hapa nchini wakati akiwasilisha hoja zake katika bunge la Tanzania, huku akisisitiza bunge limsaidie kubaini wauaji.
Nina hasira sana pale ninapoona wananchi wangu wanavamiwa kwenye maeneo yao. Nimehangaika na jambo hili Mheshimiwa Spika, ni takribani sasa mwezi mmoja na wiki mbili nikitafuta hatima ya wananchi wangu, maana wamekuwa wakivamiwa. Baada ya kufa marehemu Magufuli, jimbo la Mbogwe lilivamiwa na maleseni yasiyojulikana. Maleseni hayo yalikuwa yakitoka kwa ukiukwaji wa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, na ninaomba univumilie sana na unisaidie. Moyo wangu umeumia sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka nielimishwe kwa nini wananchi wangu wamekufa mpaka sasa hivi sita, ambapo walikuwa wanadai haki yao kupitia mahakama ya Shinyanga. Imekuwa ikitoa hukumu kinyume cha sheria ambalo ni kosa la jinai kisheria. Kuna hukumu karibia tatu ambazo zimetoka zimesababisha wananchi wangu wafe, akiwemo binamu yangu. Nimeshawishiwa, nisingelikuwa na pesa Mheshimiwa Spika, ningepokea rushwa. Nafsi yangu, haki ya Mungu, baba yangu mzazi Henry Maganga, ningepokea hela, lakini nashindwa kusamanisha ndugu yangu aliyeuawa kikatili na watu wa madini wakijitambulisha wao ni maafisa usalama, wako kwenye system.
Kufuatia hali hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe akizungumza na jopo la waandishi wa habari mkoani humo amesema anamtaka mbunge Maganga atoe ushirikiano wake kwa jeshi hilo ili kubaini ukweli wa madai yake.
Jeshi la polisi na mkoa wa Geita kwa ujumla tulipokea kwa mshtuko mkubwa madai aliyotoa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbogwe Mheshimiwa Nicodemus Maganga alidai wananchi 6 wa wilaya ya Mbogwe akiwemo binamu yao wameuawa kikatili. Jambo hili hatujawahi kulisikia. Kamati ya usalama ya wilaya ya Mbogwe na kamati ya usalama ya mkoa ambayo mimi ni mjumbe, hatuna taarifa hizi. Hata hivyo tumechukulia taarifa hizi kwa uzito mkubwa, tumefungua jalada la upelelezi na tayari tulishaanza upelelezi wa shauri hili. Kufikia jana tumeshaandika maelezo ya mashahidi 8 wa maeneo mbalimbali akiwepo katibu wa mbunge. Pia tumepata mashahidi kutoka eneo lile ambapo mheshimiwa mbunge anafanya biashara ya uchenjuaji pamoja na baadhi ya ndugu zake mheshimiwa mbunge. Kwa tunachoomba sisi, wito wetu kwake, tunaomba tupe ushirikiano ili tuweze kujua hawa watu waliouawa ni akina nani na wako wapi, ili haki iweze kutendeka. Kwa sababu chini ya jua hakuna kitu chenye thamani duniani hapa kama uhai wa binadamu, na tunafahamu uhai wa binadamu haununuliwi popote pale. Kwa tunaomba sana mheshimiwa mbunge atupe ushirikiano huo. Mimi binafsi kama kamanda wa polisi wa mkoa, mbunge ni rafiki yangu, tunafahamiana, tunaongea sana. Lakini kwa hili naona labda iona hakuna sababu ya kuniambia, lakini ni mtu ambaye tunashirikiana naye kwa mambo mengi sana.